Wakati akabidhiwa mradi wa ujenzi wa madarasa 8 katika shule ya sekondari Mchikichini mara baada ya kiasi cha shilingi milioni 160 kutengwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo, hatimaye leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amekabidhiwa madarasa hayo 8 yaliyokamilika, huku akiagiza wanafunzi kuanzia shule za awali, darasa la kwanza pamoja na kidato cha kwanza kujiandikisha mara moja, huku akisema kuwa asilimia 32 kwa wanafunzi wa awali na asilimia 52 kwa darasa la kwanza wamekwisha jiandikisha.
Mkoa wa Dar es Salaam tumefaidika na fedha hizi bilioni 15 na milioni 20 kujenga madarasa 747 na bweni moja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watoto wetu kama anavyosema DC, tuna uhakika wa kwenda shule darasa la awali, darasa la kwanza na form 1 bila shida yoyote. Ni kwa mara ya kwanza katika historia yetu nimeona madarasa yanapendeza. Madarasa yanapendeza, yana madawati, lakini yana feni. Mimi kusoma kwangu kote, shule ya msingi, sekondari, mpaka high school, feni sikuwahi kuona katika darasa, zaidi labda upate nafasi ya kuingia kwa headmaster. Lakini leo kila darasa lina feni. Kwa hiyo niwapongeze, mmefanya kazi nzuri sana. Na katika hili wito wangu ni kwamba rais wetu ametuwezesha kupata madarasa ya kutosha. Wateja wa madarasa hayo ni wanafunzi. Nimefuatilia takwimu za uandikishaji wanafunzi wa awali, mpaka sasa tuko asilimia 32 tu. Nimeangalia uandikishaji wa darasa la kwanza tuko asilimia 52 tu. Sekondari haina shida, ufaulu wetu ni asilimia 96, na nina hakika baada ya selection imeshafanyika wanafunzi wote wataripoti. Ilala nawapongeza kwa namna ya pekee kwamba nyinyi katika uandikishaji wa darasa la kwanza mnaongoza. Hivyo hivyo na awali mnaongoza. Lakini hizi wilaya za pembezoni, Kigamboni na Ubungo, katika shule ya msingi wako chini ya asilimia 50, katika awali wako chini ya asilimia 50. Kwa hiyo nimepata picha kwamba mapembezoni kule inaonekana watoto wanatumwa tumwa kazi, hapa mjini wamechangamka. Kwa hiyo tuelekeze jitihada zetu kwamba madarasa haya wateja wake ni wanafunzi. Kwa hiyo wazazi katika mkoa wa Dar es Salaam, tusiwafiche watoto wetu. Fursa imepatikana. Madarasa haya hakuna tena kisingizio. Kwanza elimu bure, madarasa yamejengwa. Kwa hiyo kwa muda huu kama una mtoto anastahili kuanza awali, aende katika shule ya awali. Kama ni darasa la kwanza, aende darasa la kwanza. Sina wasiwasi na kidato cha kwanza. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote katika jamii yetu, viongozi wa chama mpo hapa, mna mtandao mkubwa mpaka kwa mabalozi, tuhamasishe, tuunge mkono jitihada hizi ambazo ilikuwa ni changamoto ya kupata madarasa, sasa yamepatikana, ili wanafunzi wote waende shule.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amesema kuwa kwa mara ya kwanza wilaya ya Ilala inatarajia kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa zaidi ya 26,000 mara baada ya kukamilisha ujenzi wa madarasa 255.
Kwa mara ya kwanza kwenye wilaya ya Ilala tunaenda kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kwenye wilaya yetu zaidi ya 26,000 kuanza kidato cha kwanza kwa pamoja kwa mara ya kwanza, ambayo miaka yote mingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekuwa kama unavyokumbuka tukiwapokea wanafunzi kwa makundi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Kwa kutuletea fedha hizi, na kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza sisi wakuu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wengine wote, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano. Mwaka huu kwa mara ya kwanza tunaenda kupokea wanafunzi bila pressure. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa pesa hizi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Kate Kamba amesema kuwa fedha zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na ujenzi wa vyumba madarasa, mkuu wa mkoa Amos Makalla pamoja na wakuu wa wilaya wamesimamia vyema.
Pewa bilioni 5 kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Hapa Ilala wamejenga madarasa yote ambayo walitakiwa kuyajenga kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Kinachoonekana kwa mkuu wetu, viongozi hawa wamemkubali rais wetu. Kwa hiyo alipowaambia fanya hivi, wakafanya nini? Wakachapa kazi. Haijawahi kutokea. Kwa sababu hiyo absorption, yani absorption capacity, kuweza kuchukua hizi fedha na kuzigeuza kuwa madarasa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu ni record, haijawahi kutokea katika nchi hii. Kwa hiyo lazima sisi kama viongozi tuendelee kufanya kazi zaidi na kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba kwa kweli tuna uwezo wa kufanya kazi tukiambiwa tufanye kazi na tukipewa nyenzo. Na kwa sababu ametoa nyenzo, mkuu wa mkoa amesimamia vizuri, Bwana DC ameshushiwa, na wale waliopelekewa kufanya kazi wamefanya kazi.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.